السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram, na katika masiku kadhaa yaliyopita tulikuwa katika munasaba wa Ashura, siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram, siku ambayo kwamba kuna matokeo mingi yametokea katika tarikhi ya Uislamu na tarikhi ya mitume kabla ya hapo. Lakini katika matokeo yaliyotokea katika siku kama hii ni kuuliwa Sayyiduna al-Hussein pamoja na kundi katika watoto wake na watoto wa ndugu zake, idadi kadhaa katika Ahlulbait Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni tukio la kuhuzunisha, ni tukio ambalo kwamba linaumiza nyoyo. Hakuna ambaye kwamba anafurahia kuuliwa kipenzi cha kipenzi chake, sababu ikiwa tutadai tunampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, basi Hussein alikuwa ni kipenzi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi na vile vile al-Imamu Tabarani katika mu'jam yake, Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Hussein atokamana na mimi na mimi natokamana na Hussein. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu ampende yule atakayempenda Hussein. Na katika hadithi nyingine alipokuwa yupo na Hasan na Hussein wajukuu zake, akasema Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibba man yuhibbahuma, ya Rabbi, mimi nawapenda hawa wajukuu zangu Hasan na Hussein, basi wapende watakaowapenda. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa akimpenda mjukuu wake kama huyu Hussein. Na kama wanavyotuambia maulama, kanuni ya mahaba ni ukipenda kitu upende na vinavyofungamana na kitu kama kile. Ukimpenda mtu utapenda na wanaofungamana naye. Leo tukiingia katika waka ambao kwamba tuishi ndani yake, tukiangalia vijana tu, mtu akimpenda kwa mfano mchezaji wa mpira atajua paka gari anayopeleka, sampuli ya nguo anazozivaa, kiatu rangi gani na kimetengenezwa na kampuni gani, nyumba yake, atajua kile kinachofungamana naye kwa sababu amependa ile shakhsia. Mchezaji amempenda, amejua kile kinachofungamana nacho akakipenda, ikawa yuko tayari kutafuta na yeye kama hali ya kifedha itamruhusu, nguo anayovaa yule na yeye atafuta inunue aivae, ameipenda kwa sababu imevaliwa na fulani. Wakisa ala dhalik. Kwa hivyo kanuni almahabba, kanuni ya mahaba, kanuni ya mapenzi ni kuwa ukikipenda kitu upende na vile ambavyo kwamba vinafungamana nayo. Kwa hivyo ukimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama uwapende na nani? Na ali baiti zake. Sayyiduna al-Hussein radhiallahu anhu tumesema ameuliwa katika Karbala na ni siku ya huzuni, lakini katika khutba yetu ya leo nitapenda nizungumzie an-namatul awsat, watu na kati, wakati na kati. An-namat al-awsat, watu wakati na kati. Nikisema watu wakati na kati, nakusudia watu ambao kwamba wamefuata fiqh ya risala, fiqh ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nususi za Mwenyezi Mungu na nususi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kadhia ya Ahlulbait Rasulillah, kadhia ya jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam imegawanya watu mapande kadhaa. Kuna wale ambao kwamba wameingia katika ifrati na kuna wale ambao kwamba wamepitia njia ya tafrit. Yani kuna wale ambao kwamba wamevuka mipaka katika kuwapenda na kuna wale ambao kwamba wamevuka mipaka katika kuwachukia. Huyu amempenda mpaka akamnasibishia mambo ambayo kwamba hayako, akatoka katika mipaka ya mahaba ya kisheria mpaka ikafika daraja akawa anawaona wale imamu ama wale Ahlulbait Rasulillah ni bora hata kuliko malaika, ni bora hata kuliko mitumi. Mahaba yake haya yakampelekea pengine kuwatoa kundi kubwa katika masahaba katika Uislamu na kuwatia katika ukafiri. Mahaba yake haya yakampelekea kumkosea heshima mama wa waumini Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Mahaba haya yakampelekea kwenda kuchafua ulimi wake kwa heshima na ardhi za mabwana wakubwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ifrat. Lakini na vile vile kuna upande wa pili wa tafrit, mtu ambaye kwamba amewachukia Ahlulbait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hapendi hata kusikia wakitajwa, wasizungumze mbele yake, ashabadilika uso. Akitajwa Sayyidina Ali, wa mwingine amefika daraja anasema Ali alikuwa si mwanasiasa wala si mwanadiplomasia, alikuwa hana akili ya kuweza kuongoza. Angalia chuki ilipofikia. Na mengine mengi ambayo kwamba yamezungumzwa wakati hautoshi kutaja yote, lakini muhimu ni tujue kuwa katika kadhia ya Ahlulbait Rasulillah kuna wale ambao kwamba wameingia katika ifrat, wakawapenda, wakavuka mipaka, wakafikia kufanya makosa kwa madai ya kuwapenda, na kuna wale ambao kwamba wamekwenda katika tafrit, wakawachukia, wakawa na jafaa, nyoyo zao zikawa ngumu, hazitaki hata kuwaona wala kuwasikia, na wote wako makosani. Na ndio maana Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema, halaka fiya rajulani, wameangamia kwangu mimi watu wawili. Watu wawili, watu sampuli mbili wameangamia. Nani na nani? Asema muhibbun ghali wa mubghidun qalin, yule ambaye kwamba ni muhib, ananipenda, lakini ghali, amefanya ghuluu katika kupenda, amevuka mipaka. Na wako watu waliovuka mipaka, wengine walifika daraja mpaka ya ta'lih, wengine wakasema Sayyiduna Ali ni ilah. Angalia hatari.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata Muislamu mmoja aliyesubutu katika asri zote hizo kusema Mtume ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu, hakuna. Lakini kuna watu walifikia daraja wakasema Ali ni Mungu. Shaona, muhibbun ghali. Wengine wakafika daraja wakasema utume ulikuwa ni wa Ali, si wa Muhammad. Jibril alifanya khiana, badala ya kumpelekea Ali akampelekea Muhammad. Angalia, muhibbun ghalib. Kilichompelekea kusema hivyo ni mahaba, lakini amevuka mipaka katika mahaba yake. Sayyidina Ali asema halaka fiya rajulan, ameangamia huyu. Asema wa mubghidhun qalin, na yule ambaye kwamba ni mwenye kuchukia mpaka akawa ni mwenye kunikata, hataki kabisa kusikia habari zake, yuko tayari kumpiga vita, yuko tayari kumfanyia vitimbi, hayuko tayari kusimama na yeye. Mubghidun qalin. Asema Sayyiduna Ali, hawa wawili wameangamia. Sasa akizungumzia kwa hawa wawili wameangamia, ina maana aliyekoka nani? Ahlun namatil awsat, wale ambao kwamba wako kati na kati, wanawapenda Ahlulbaiti Rasulillah kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja katika hadithi, ahibbu llaha lima yaghdukum bihi min ni'amihi wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ala baiti lihubbi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema anazowapa na munipende mimi kwa kumpenda Allah na muwapende jamaa zangu kwa kunipenda mimi. Kwa hivyo ahlu namatil awsat, watu walioshika njia kati na kati, wanawapenda Ahlulbaiti Rasulillah bila ya ghulu, bila ya kuvuka mipaka, lakini na vile vile wanawapenda sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hawawakosei heshima. Wamekusanya pande zote mbili, wamekuwa kati na kati. Hawa ndio ahlu an-namat al-awsat. Sisi tunaishi katika kipindi kigumu, kumekuwa kuna barmaja, mtu anaprogramiwa kutoka akikulia, nani umpende, nani umchukie, nani ujitegemeze naye, nani umwepuke, nani ufanye naye wala na nani ufanye naye bara. Na hili linachangiwa na mambo kadhaa, wengine kwa kupitia dirasa, kwa kupitia masomo, pengine syllabus ya pale anaposoma ndio inamfundisha hivyo, fulani ni hivi. Ima itamfundisha kuwakosea heshima Ahlulbait Rasulillah, ama itamfundisha kinyume, kuwakosea heshima sahaba Rasulillah. Na wengine ni kwa kupitia mazingira, bia, environment anayoishi ndani yake ndivyo ilivyokulia. Kwa hivyo na yeye anakuwa akiyaona hayo. Wayanshau nashiul fitiyani minna ala ma kad kana awadahu abuhu, kila anachokiona nyumbani kwao, mtaani, mjini, ndo anaenda nacho, ndo dini yake. Sasa tunaingizwa katika tarafai alqasd, ifrat na tafrit. Tunakosea heshima Ahlulbait, tunakosea heshima sahabat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kuna haja huyu wa kulia aletwe kati na wa kushoto aletwe kati, wawe katika annamatul awsat, wakusanye pande zote mbili. Ndio maana shekhe letu Alhabib Abubakar Mashhur Al-Adani asema umefika wakati kunahitajika kutizamwa kwa makini majahazi na meli ambazo kwamba zitaokoa watu. Kwa nini? Kwa sababu kuna tufan kubwa inakuja, mafuriko makubwa sana ya fitna, mafuriko ya kumwagika damu, mafuriko ya kutoa roho. Asema umefika wakati kwa kila captain mzuri, kwa kila rubani ambaye kwamba ni hodari wa kuendesha, kama ni meli ni jahazi, awachunge wale watu ambao kwamba amewabeba katika chombo hicho kutokamana na hatari kadhaa. Hatari ya kwanza ni khatarul istidam, hatari ya kugongana. Achunge lile jahazi, kama ni ile meli, isiende ikagongana na meli nyingine, ama isiende ikapiga majabali ikawa ni wenye kuzama. Achunge vile vile khatarul amwaj, hatari ya mawimbi.
Kwa sababu bahari ya fitna ambayo kwamba tuishi ndani yake, mawimbi yake ni makali. Usipokuwa makini itageuza jahazi iwe ni wenye kuwazamisha. Asema na vile vile achunge khatar ya alhitan almutarabbisa. Tukajua ikiwa wewe uko juu kwenye jahazi, uko chini kuna mapapa yanakusubiri uanguke tu ya kutafune. Kuna aadaa huku, kuna makafiri, kuna dajjali wanasubiri tu mtu uteguke wakuteke, wakuingize katika nini? Katika kufur na ilhad. Lakini na vile vile asema kubwa zaidi, awachunge kutokamana na al-ikhtilafu fima bainahum, kutofautiana kati yao. Ikiwa walopanda chombo kimoja watakhtalifiana na wakaanza kugombana, mmoja akiamua kutoboa ile jahazi, munazama nyote. Kwa hivyo tuko katika kipindi kigumu, kipindi cha mitihani, kipindi ambacho kwamba kimejaa fitna ndani yake. Kunahitajika kushika an-namat al-awsat, kwa sababu kutoka ilikuwa ni ifrati na tafriti kwa mahaba ya mtu, mpaka sasa imefika sasa ni siasa, yani imefika ni daula fulani na daula fulani, siasa yao inaelemea, ima ni kulia ni kushoto, na inaunga mkono hilo na inaenda mbio kulitimiza kwa kila namna, kuifanya kubwa ile fitna iliyoko kati ya nini, ya Waislamu. Tunataka watu ambao kwamba wataunganisha watu wa annamatul awsat, watu wa kati na kati. Na hii ndio manhaji ya Ahlulbaiti wenyewe, na ndio manhaji ya sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika musannaf ya Ibn Abi Shayba anasema al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, anasema khairun nas hadha an-namatul awsat, watu waliokuwa bora ni hawa wa kati na kati. Aliyekwenda kulia ameangamia, aliyekwenda kushoto ameangamia, huyu aliyosimama kati na kati. Khairun nas an-namatu al-awsat, watu wa kati na kati, hawa ndio watu waliokuwa bora, hawa ndio watu waliokoka. Haya ni maneno ya nani? Ya Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa arda. Na hii ndio manhaji walioishikilia. Walikuwa hawakubali mtu awatukane sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wala mkosee heshima mmoja katika mama wa waumini radhiyallahu anhun. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alikuwa na mtoto wake akiitwa Abu Bakr, alikuwa na mtoto akiitwa Umar. Sasa ingekuwa kuna istidam kati ya sahaba na Ahlul Baiti, sidhani kama angeza mtoto alafu akampa jina la Abu Bakr ama jina la Umar. Na mifano ni mingi, Hassan, Hussein, Musa al-Kadhim, Jaafar as-Sadiq, Ali ar-Ridha, wote hao imma ana Abu Bakar na Umar, ama ana Abu Bakar peke yake, ama ana Umar peke yake. Sasa unapokuja ukaniambia Ahlul Bait walikuwa hawawapendi maswahaba, yani kutaka kutetea fikra yako kuwa walikuwa wamelemea upande huu, kuwa wanawasema kwa uovu, walikuwa wanawatusi, si kweli, haikuwa ilaka sampuli hiyo. Sayyidina Ali alimwozesha Sayyidina Umar binti yake Ummu Kulthum. Kama angelikuwa anamchukia singemwozesha binti yake. Kwa hivyo kilichokuwa kati ya masahaba na Ahlul Bait kilikuwa ni mahaba. Kwa nini? Kwa sababu sahaba wanajua hawa ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume ametuhusia. Na kabla ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia, kul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba, waambie ewe Mtume, mimi sitaki ujira wowote kutoka kwenu, ninachokitaka kutoka kwenu al-mawaddata fil qurba, wapendeni jamaa zangu, basi msinilipe chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha tena, anakariri mara tatu tatu, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, akiwakariria haya masahaba wake, na wakumbusha Mwenyezi Mungu kwa ahli baiti zangu, na wakumbusha na wakumbusha mara tatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anayakariri. Bali anarudi akiwaambia, wa inni tarikum fikum thaqalain, mimi nawaachia vizito viwili, kama ilivyokuja katika sahihi ya Imam Muslim. Ni vizito gani? Cha kwanza ni kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba ni nuru yenye kuongoza. Ya pili anasema wa itrati ahli baiti, kizazi changu, jamaa zangu pia Angalia Mtume anasema ni kizito na waachia mimi jamaa zangu. Masahaba waliopokea haya kwa uzuri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wakawa na mahaba na Ahlulbait Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndio naona ilikuwa ikifika wakati Sayyidina Umar ibn al-Khattab akisema lau si Ali angeangamia Umar. Mahaba aliokuwa kati yao. Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu, kama anavyopokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia urqubu Muhammadan fi ali baiti, mchungeni Muhammad kwa jamaa zake. Ikiwa mtaka kumchunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mumfurahishe kwa alipo, mchungeni kwa nani? Kwa jamaa zake. Radhiallahu anhu wa arda. Haya ndio maneno aliyokuwa akiyatoa Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa akimpa Hasan na Hussein kama anavyowapa masahaba wakubwa waliohudhuria Ghazwat Badr, kila mmoja akimpa 5,000, mpaka mtoto wake Abdullah ibn Umar akifanya wivu akimwambia, baba, Hasan na Hussein ni marika yangu, kieji sisi tuko sawa, mbona wao wanawapa zaidi yangu? Sayyidina Umar akiwaambia nini? Akimwambia mwanawe, itini bi abin ka abihima, niletee baba kama baba yao, wa ummin ka ummihima, na mama kama mama yao, wa jaddin ka jaddihima, na babu kama babu yao, afrudhu laka mithla faridatihima, nitakupa kama ninavyowapa wao. Ikiwa wataka na wewe nikupe kama wao, niletee baba. Baba nani? Baba yeye. Lakini namwambia niletee baba kama baba yao, niletee mama kama mama yao, niletee babu kama babu yao, nitakupa kama ninavyowapa wao. Radiyallahu anhu wa ardah. Bali safari moja kulikuja nguo akawa anazigawanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akawapa masahaba, lakini hakumpa Hasan na Hussein. Watu wakashangaa, mbona Hasan na Hussein hukuwapa? Anawaambia hizi si standard yao, quality hii haiwafai, nitatumana Yemen kukaletwe nguo nzuri wapewe wao. Angalia namna gani walivyokuwa wakiwapenda Ahlulbait Rasulullah. Safari moja Sayyidina Al-Hussein amekwenda kwa Sayyidina Umar, akifika mlangoni anamwona Abdullah ibn Umar mtoto wake anazuiwa kuingia, ana kazi ndani. Sayyidina Umar alipoona mwanawe amezuiwa akajua mimi itakuwa ngumu pia kuingia, wacha nirudi nende zangu. Baadaye anakutana na Sayyidina Umar, amwambia Hussein, mbona hukutujia? Amwambia Sayyidina Umar, anamwambia nimekuja nikamwona Abdullah anarudi, nikajua na mimi sitopata nafasi ya kuingia. Akamwambia na Abdullah kama wewe. Hii ndio ilikuwa nini? Ilikuwa kipimo chao. Abdullah kwa nini kama wewe? Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu safari moja wako katika janaza na yuko ndani yake Sayyiduna Al-Hussein, wanakwenda kuzika. Sayyiduna Al-Hussein kidogo akawa taabani, akakaa kando. Alipokaa kando, Sayyidina Abu Huraira akachukua nguo yake akawa anampangusa miguu, anamfuta vumbi na mchanga. Sayyidina Hussein akamwambia, awatafalu hadha ya Abu Huraira, wafanya haya wewe? Wewe ndo wafanya mambo haya? Sayyidina Abu Huraira akamwambia, law alima an-nasu fika ma a'lam lahamaluka ala riqabihim, dogo hili ninalolifanya watu wangejua yale ninayojua mimi kuhusu wewe, wangekubeba katika shingo zao. Haswa washanga kukufuta mchanga. Angalia mahaba aliyokuwa kwa masahaba kuwapenda nani? Ahlulbait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amr ibn al-As safari moja yuko katika Kaaba Makka, anamuona Hussein ibn Ali anakuja, anasema hadha ahabbu ahli al-ardi ila ahli sama, huyu ndo anayependwa zaidi katika hii ardhi, ndo anayependwa zaidi mbinguni, hakuna anayependwa zaidi yake. Angalia sahaba walivyojua kadri yao. Ndio maana kabisa alipokwenda kwa Muawiya ibn Abi Sufyan akamwambia hadithni an Quraish, hebu nipe habari za Makureshi. Muawiya akamwambia ala alkhabiri saqatta, umekuja kwa mtu hodari mjuzi. Kisha akamwambia amma akramu Quraish nafsa wa aban wa umma wa jaddan wa jadda falhusain ibn Ali. Asema ukitaka kumjua yule akramu Quraish, aliyekuwa mkarimu zaidi, bora zaidi wa Makureshi katika mambo haya, kwanza nafsi yake, Mwenye baba aliyekuwa bora na mama aliyekuwa bora, mwenye babu na bibi ambaye kwamba ni wabora, basi hakuna mwingine ni Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu. Kwa hivyo sahaba Rasulillah walikuwa hawana jafa, hawajawakata Ahlulbait Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Na vile vile kinyume, tukija kwa Ahlulbait Rasulillah, hakuna katika manhaji yao kuwakosea heshima masahaba. Ikiwa tutafata manhaji yao, tunaye Ali, tunaye Hasan, tunaye Hussein, tunaye Ali Zainul Abidin. Ikiwa tuna uchungu wa Karbala kuwameuliwa Hussein na Ahlulbait pale, aloyaona kwa macho yake ni Ali Zainul Abidin, mtoto Sayyidina al-Hussein. Yani yeye ana uchungu zaidi yetu, ni babake kwanza, na ameona kwa macho yake baba, ndugu, mpaka mwisho Abdullah ibn al-Hussein, mtoto mdogo ambaye ni radhia, bado ananyonya, pia ameuliwa Karbala. Uchungu juu ya uchungu. Lakini iko siku Ali Zainul Abidin amemtukana Abu Bakr ama Umar? Iko siku amekosea heshima sahaba katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ameinua upanga kwenda kupigana? La wallah, wala hata siku moja hajaika matanga akajipiga makofi na akajikata manguo na akajipiga piga na vijembe akajikata kujitoa damu. Hajafanya hilo kabisa Sayyidina Ali Zainul Abidin. Tena siku hizi hatari imekuwa kubwa zaidi. Watu walikuwa wakijikata kwa visu, siku hizi watu hujipiga na marisasi. Angalia tulipofika. Mtu akwambia nina huzuni mimi na Ahlul Baiti na Sayyidina Al-Husaini, kwa hivyo siku ya Ashura mimi huzuni yangu, wacha mtakwenda kujipiga risasi. Wallahi nimeona clip mtu anapigwa risasi, ni huzuni kwa Ahlul Bait. Twenda wapi? Nani amfanya hilo katika Ahlul Bait? Bali alikuwa akisema Ali Zainul Abidin kama alivyopokea Ibn Sa'd katika At-Tabaqat, akiwaambia wale wafuasi wao ama wanaodai kuwapenda, akiwaambia ya ayuhan nas ahibuna hubba alislam, enyi watu tupendeni mapenzi ya Kiislamu, mapenzi ambayo kwamba sio ya kuvuka mipaka. Ya ayuhan nas ahibuna hubba alislam fa wallahi ma zala bina ma taqulun hatta baghadtumuna ila nnas. Asema wallahi yametugandama yale ambayo kwamba munasema kuhusu sisi mpaka mumetuchukiza kwa watu, mumefanya watu wanatuchukia kutokamana na yale ambayo kwamba mnasibisha na sisi, kutokamana na ghuluu ambayo kwamba mwaifanya kwetu. Kwa hivyo Ahlul Bait Rasulillah manhaji yao ilikuwa ni manhaji ya nini? An-namatul awsat. Ndio maana Sayyiduna Zaid alipojiliwa na mabwana akaambiwa mtukane Abu Bakar, mtukane Umar, akakataa. Alipokataa Sayyiduna Zaid alifanya nini? Walimkata wakaenda zao, wakakataa kumfuata. Sasa wewe unadai kumfuata yeye kama Ahlul Bait, kisha leo unampiga vita, unamgeuka. Si ndo hayo hayo yaliyotokea kwa babu yake Al-Hasan, Sayyiduna Al-Hasan radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alituambia katika hadithi yake, inna ibni hadha sayyid. Alipoingia Sayyiduna Al-Hasan safari moja katika msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anahutubu, akashuka akambeba, kisha akasema inna ibni hadha sayyid, mtoto wangu huyu ni bwana. Wasayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini adhimataini min almuslimin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasuluhisha kwa kupitia yeye kati ya makundi mawili, mapote mawili makubwa katika Waislamu. Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ilipofika wakati wa khilafa yake, baada ya kufariki Sayyidina Ali, alipewa bai'a Sayyidina Al-Hasan. Sayyidina Al-Hasan alihukumu kwa miezi 6. Baada ya miezi 6 akatanazal, na ndio maana akaitwa khalifa wa tano, akikamilisha ule muda ambao kwamba ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-khilafatu 30 sana, khilafa itakuwa miaka 30, khilafa itakuwa miaka 30. Mtume amefariki Rabi mwaka wa 11 Hijiria. Sayyiduna Al-Hasan akawacha khilafa Rabi mwaka wa 41 Hijiria, miaka 30 kamili. Yale aliyotaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amekuja anatanaza, asema mimi sitaki khilafa, chukua Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa nini anafanya hivyo? Ataka an-namatul awsat. Tosha, damu zimemwagika sana, roho nyingi zimepotea, tunataka watu washikane. Ndio kaitwa amul jamaa, watu wakawa wamekusanyika, ndio paka kutokea hapo sasa jina la ahlu sunnati wal jamaa.
Ndio ulikuwa mwaka wa watu kushikana. Na Sayyiduna al-Hasan radhiyallahu anhu alitanazal na khilafa, na yeye ana ilmu, ajua maneno ya babu yake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambayo kwamba ameyasema siku nyingi. Ametanazal na khilafa kwa sababu ya kufuata nini? Manhaj an-namatul awsat. Manhaji ya namat awsat ni ipi? Ni an yaslama lisanuka min ad-dhami wal yadi min ad-dami au yaduka min ad-dam. Ni ulimi wako usalimike kutokamana na matusi, maneno machafu, na mkono wako usalimike kutokamana na damu. Hii ndio manhaji ya nini? Ya an-namatul awsat. So, an yaslama lisanuka min ad-dam wa yaduka min ad-dam. Kwa hivyo manhaji ya an-namatul awsat, mkono usalimike kutokamana na damu. Leo ukiwa utainua silaha ati kwa sababu wataka kupiga vita kutetea upande wako ukamwaga damu, sio manhaji ya an-namatul awsat. Leo ukiwa utautumia ulimi wako ukawa utatoa maneno machafu kwa sababu ya kuponda upande wa pili, sio manhaji ya an-namatul awsat. Kwa hivyo Ahlulbaiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walihifadhi ndimi zao, hawakuwasema kwa uchafu kabisa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, na wakikataa na wakiwaheshimu. Na vile vile waliacha nini? Panga. Sayyiduna al-Hasan akatanazal, akawacha hukumu kwa sababu ya kuhifadhi damu za waumini. Kwa hivyo ikiwa tunataka kweli kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifuate hii manhaji ya an-namatul awsat. Tusiende kuhukumu mambo kwa kupitia ahdath na hawadith. Tatizo letu kubwa ni kuwa tuichukua dini katika matokeo badala ya kuchukua dini katika aya na hadithi. Tatizo letu kubwa ni kuwa tuchukua dini katika matokeo, yani mwaka fulani kulitokea tokeo fulani, mtunzi fulani katika kitabu chake fulani aliyaeleza hivi. Sasa wewe badili uhukumu kwa kupitia nafsi ya Mwenyezi Mungu, kwa kupitia nafsi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, unakwenda kuyachukua maelezo yaliyoelezwa na mwanadamu, na pengine hata si yeye aliyoeleza hivyo, kwa sababu vitabu vinachapishwa kila leo. Pengine aliyechapisha ameongeza, pengine amepunguza, pengine amebadilisha. Sasa kile hakiwezi kukuelekeza wewe. Ukitaka usalimike, chukua dini yako katika nafsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika nafsi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nikisema hivi namaanisha leo unaweza kumsikia mtu anakwambia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliritadi, walikafiri. Naweza kukupa maneno hayo akakwambia ametoka katika kitabu fulani, isipokuwa pengine watatu wa saba. Sasa swali ni kuwa tukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu atuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu yuko radhi na waumini waliokupa bai'a chini ya mti. Waliompa bai'a chini ya mti Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wangapi? Walikuwa watatu ama wasaba. Sayyidina Abubakar alikuwa ndani mule, Sayyidina Umar alikuwa ndani. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ambayo kwamba haijabadilishwa wala haitabadilishwa, ambayo kwamba amechukua ahadi kuwa ataihifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, anatuambia kuwa hawa walioshuhudia bai'atu ridwan wamepata radhi zangu. Sasa tunawacha maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, tunakwenda kushika maneno ya mtu anakuambia Abubakar alikufuru. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yake anatuambia la'alla Allah ittala'a ala ahli badr faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Huenda Mwenyezi Mungu amewatazama kwa jicho la rahma ahlu Badr waliohudhuria vita vya Badr, watu 300, na Mwenyezi Mungu huenda amewatazama kwa jicho la rahma akawaambia fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Yani kosa lolote atakalolifanya mtu aliyehudhuria Ghazwat Badr amepata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hasana aliyopewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mtu anakwambia yule aliyehudhuria katika Ghazwat Badr ni kafiri na yuko motoni. Mtume katika Musnad ya Imam Ahmad atuambia Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna, mpaka mwisho wa hadithi atuambie yuko peponi. Wewe unakuja unaniambia yuko motoni. Mwenyezi Mungu anaambia yuko radhi naye, wewe unasema amekosa radhi za Mwenyezi Mungu. Nimsikize mtume na Mungu ama nikusikize wewe? Nimshike nani?
Kwa hivyo tatizo kubwa limepatikana katika kuchukua dini kwa kupitia nini? Ahdath, matokeo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukitokea jambo kulikuwa kukiteremka wahi. Ikiwa haikushuka Qur'ani, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia maneno yake anatatua. Lakini baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaliangalia lile tokeo na tunaangalia, je, kuna nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumzia? Tutalihukumu kwa nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatuwezi kuacha nasi ati kwa sababu ya matokeo ambayo kwamba yametajwa katika vitabu. Kwa hivyo tuweni makini, Dini tunaichukua katika nasi ya Mwenyezi Mungu, nasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuichukui kwa kutokea nini? Kwa kupitia matokeo ama kwa kupitia atifa. Wengine hutekwa kwa hisia, emotion. Mtu akaambiwa, wajua hawa kizazi cha Mtume walidhulumiwa, wakauliwa, na tunajua yote hayo kwa wamedhulumiwa wakauliwa, na tuna imani nao na tuwasikitikia, lakini haitupelekei ikawa tutawakosea na wengine. Na ikiwa ni kuuliwa, hata upande wa pili pia wako waliouliwa. Saidina Uthman kwani hakuuliwa? Saidina Umar hakuuliwa? Si wameuliwa? Sasa na sisi tuanze kuweka matanga, tuangalie siku alikufa Saidina Umar tuanze kujipiga makofi na kukata manguo na kujikatakata. Ikiwa limetokea la msiba tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi. Lakini yote hayo mengine hayako katika sharia. Kwa hivyo tuweni makini ndugu zangu Waislamu, tusiingizwe katika fitna hii mbaya ambayo kwamba inapelekea kumwagika damu, ambayo kwamba inapelekea kujenga chuki, ambayo kwamba inapelekea katika uovu. Nimalize na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia zama hizi za mwisho akisema, sayati ala nasi zamanun yukhayyaru fihi ar-rajul baina al-ajzi wal-fujur. Watu watajiliwa na zama, mtu atakuwa anachagulishwa kati ya ajiz na fujur. Yani ima ufanye uovu ama uambiwe wewe huna maana, muoga. Moja katika mawili, ima ufanye uovu, utukane, uchafue ulimi wako kwa heshima ya sahaba, ama umwage damu, baina al-ajzi wal-fujur. Ima ufanye fujur ama uambiwe wewe ni muoga. Sasa ikifika zama hizo ufanye nini? Asema fa in adrakta dhalik fakhtar al-ajza ala al-fujur. Ukipata zama kama hizo, chagua ajz, wacha upewe majina yote, itwa muoga, itwa majina yote ambayo kwamba utaitwa, lakini usikubali ulimi wako uchafuke kwa heshima ya masahaba, usikubali mkono wako uchafuke kwa damu ya masahaba, na vile vile kinyume, usikubali ulimi wako kuchafuka kwa heshima ya Ahlulbait ukawasema kwa uovu na ubaya, na usikubali upanga wako ama mkono wako ukachafuka kwa damu yao. Wote wanarudi kwa nani? Rasulullah. Tumewapenda ali zake kwa sababu ni ali zake, na tumewapenda masahaba zake kwa sababu ni masahaba zake. Ukituambia hawafai, utakuwa umemkosea yeye kwanza kabla ya kutukosea sisi, kwa sababu ni kama umemwambia hukujua marafiki wa kushikamana nao. Unaponiambia Sayyidatuna Aisha alifanya makosa ama lizini ama nini, hafai kabisa, utakuwa umemkosea Rasulullah. Ni kama umemwambia hukujua mke wa kuchagua wewe kumuoa. Kwa hivyo tuwe ni makini katika haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, atujalie ni wenye kufuata an-namatul awsat, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.